Na kuheshimu imani ya kila mmoja. Sisi kama wanadamu saa zingine tunaingia akili mbovu ya kutoaminiana na kudharauliana pasipokuwa na msingi wowote.
Hiyo kwanza ni makosa katika Uislamu kudharau mtu. Mungu anasema usidharau mwanaume asidharau mwanaume mwenzake, wala mwanamke asidharau mwanamke mwenzake. Lakini kusema ukweli, Uislamu ndio dini ya Mwenyezi Mungu, hiyo inakubalika kwa sababu ndio imeandikwa katika vitabu. Kwa sababu wewe umeniambia katika Kenya tunaishi watu wana dini zao, lakini hiyo dini yako haiko katika vitabu. You cannot prove that you are religion, kwa sababu lazima uwe na proof, kwa sababu nchi pia inakataa uongo, inakataza, katiba yetu inakataza uongo. Sasa wewe hauwezi kuja ukasimama mbele ya watu ukasema uko na dini yako na hauna proof katika vitabu kuwa hiyo dini yako ina exist. Sasa itakuwa unadanganya mpaka nchi, na nchi mtu mrongo inamweka Kamiti,
Nimeongea kuhusu imani, sio dini,
wala hakuna mahali inasema wewe uko na imani.
sababu dini ni majengo haya yatapita, lakini neno litabaki lingali limesimama.
Dini sio majengo. Hapo ndio unakosea. Msikiti ndio jengo, kanisa ndio jengo, lakini dini, tulia, dini sio jengo. Dini ni njia ambayo Mungu ameletea wanadamu. Dini sio jengo. Kwanza hapo nataka nikutoe hiyo. Dini sio jengo.
Kabla yangu nawe kukua, kulikuwa na neno na tukapata neno na tunaongea neno na neno litazidi, na sisi tutapita, wengine watakuja na neno litabaki imara.
Na hiyo neno hauwezi kuongea kama hauna dini, kwa sababu ukiongea hiyo neno bila dini itakuwa ni neno la bure, kwa sababu dini ndio inapatia watu msingi wa kuishi katika neno na katika sheria ambazo Mungu ameziweka. Kwa mfano, tulia, 626 Qur'ani. Hebu mpe wewe sikie hiyo aya moja. Aya moja ya Qur'ani uisikize. Sikiza, lazima uwe na dini. Hauwezi kukaa hauna dini alafu una expect ati ufanye mambo ya Mungu. Hauwezi, kwa sababu dini ndio njia ambayo inakuongoza. Utafanyaje? Utaacha ya gani? Kwa mfano, angalia ndugu yangu, dini ya Uislamu inakufunza, nakupa ndio asome hiyo. Dini ya Uislamu inakufunza ukienda haja kubwa na haja ndogo utumie maji, sio karatasi. Hiyo ni dini ndio inafunza hayo, sio akili ya mtu. 626 Qur'an, hebu sikiza hiyo.
626 Qur'ani inasema,
Tulia kidogo kwanza, tumnyoshe, tumpatie kanzu yake aende nayo.
Mimi ni mhubiri kama wewe.
Naam kabisa. 626.
na hii dini ya Uislamu
Sikiza, na hii dini ya Uislamu kwanza, kilichoanza ni dini ya Uislamu. Malizia.
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Sikiza, hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Kwanza lazima uwe na dini ndio upate sheria ambayo ziko katika ile dini. Sheria ya dini inakuambiaje? Uabudu mara 5 kwa siku. Hiyo sheria nani amelete? Ni Mungu kupitia dini yake, ambayo hii dini tunaambiwa ni ya Uislamu. Lakini wewe unataka kuishi una dini, lakini unasema nataka nifuate Mungu. Utamfuata na sheria ya kitabu gani? Mpe maiki. Na umesema wewe ni mhubiri.
Nimesema hapo mwanzo, kabla wewe pamoja nami kuwa, kulikuwa na neno,
Umetoa wapi hiyo kulikuwa na neno?
na neno ni neno la Mungu, na hiyo neno likawa sasa ni mimi pamoja nawe, na tuende kwa njia ya utaratibu.
Umetoa wapi? Sio kweli. Sio kweli. Hapo utadanganya watu, kwa sababu kama wewe ni mhubiri, basi hiyo utakuwa unadanganya watu.
Naonelea unataka nikusikize nawe usinisikize.
Nimekusikiza sana, lakini unatudanganya
Nashukuru sana kama tunaweza kuwa na kitu kama hii, Wakristo pamoja na Waislamu wanakuwa kwa umoja wakifundishana neno. Nashukuru sana, lakini
kabisa. Lakini usitudanganye. Ukitoa kitu lazima utoe proof.
isiwe ni nainua imani yako wewe ukiangusha yangu.
Hakuna imani yako na
Mimi kama Mkristo naamini kwa Mungu aliye hai,
wewe unaamini Mungu wako hai.
aliye hai.
Kwa andiko gani?
Kwani wewe unaamini Mungu Muhammad ama alam gani?
Huyu mpatie huyo. Mpe huyo nikupe ushahidi.
Allah wako ni alam gani?
Wacha nikupe ushahidi. Mimi sina mambo 17 110 Qur'ani. Mimi sina mambo ati ya kichwa yangu. Because nikipatia watu mambo ya kichwa nitawapoteza. So lazima nieleze watu na ushahidi huko katika vitabu. Na hiyo ndio Uislamu inasema lazima kuwe na ushahidi, unaonyesha mtu proof ndio hii. Lakini wewe unasema mimi naamini Mungu yuko hai, ukiulizwa yuko wapi hakuna. Sikiza habari.
17:110 Qur'ani inasema, sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah,
Ehe. Ehe. Sikiza, tunaambiwa muombeni Mwenyezi La Allah. So huyo Mungu wetu tumepewa mpaka jina tutakayomuomba nayo. Sio sisi kwa akili yetu tuchukue jina yoyote, kama ndugu yetu amesema yake ni Chunchang. Unaona? So lazima tunaambiwa tukimuomba Mwenyezi Mungu tumuombe kwa jina la Allah. Sio sisi tumejichaguliwa, ni Mungu ndio ametuelekeza. Mpe microphone.
Hebu nisomee John 3:16.
Yohana 3:16. Na ungekaa pale ingekuwa mzuri sana.
Yohana 3:16 inasema,
Naam.
kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee,
Ehe. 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 Ili kila mtu amwaminie asipotee, bali macho imaliziwe.
bali awe na uzima wa milele.
Asante, ubarikiwe, mpatie microphone
Kwa maana Mungu akapenda ulimwengu. Ulimwengu ni huu tunaoishi mimi pamoja naye, na akatuma mwanawe wa kipekee, hiyo ni Biblia, ili mimi pamoja naye na tusipotee.
kabisa. Asante bwana. Asante.
Sababu gani Mungu anafanya hii?
Kabla sijajua sababu, nataka nijue huyu Mungu aliyeupenda ulimwengu anaitwa nani?
Mungu, kwani Mungu ana jina?
Ala, si nimekusomea kwa Qur'ani, Mungu anaitwa Allah jina lake.
Yes, nasi tunamuita Mungu.
Mungu ni sifa, anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji.
Umeniambia wewe unaitwa jina la Kikuyu.
Ami naitwa Salim. Nilipozaliwa na mamangu wakaniita Ngugi Wanyoike. Hiyo ni majina ya ukoo yetu. So kila mtu ana title ya kujulikana. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji. Dereva ana jina lake, lakini anaitwa dereva kwa sababu ni mwendeshaji wa gari. Makanika ana jina lake, anaitwa makanika kwa sababu anafanya kazi ya umakanika. Mungu anaitwa Mungu kwa sababu ni muumbaji, anaumba ndio akaitwa Mungu, lakini ana jina lake specific. Qur'ani inasema mwiteni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hiyo ni Qur'ani. Sasa huyu Mungu katika 3:16 unasema Mungu aliupenda ulimwengu, anaitwa nani kwanza?
Ndiposa nasema haya yote majina tunayojisifu nayo, uwezo wote utaisha, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu.
Uko na swali?
Mungu atabaki kuwa Mungu, na sina jina nyingine nitamuita nayo wala nani nani.
Asante.
Ni Mungu, ni Mungu
Asante. Yohana 3:16 imesema, hiyo nimeacha ya Mungu. Imesema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee. Ni vizuri sana nimepatana na wewe mchungaji, kwa sababu umesema ni mhubiri, si ni kweli?
kabisa.
Asante sana mchungaji. Sasa nauliza swali, huyu mwana Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe, huyu mwanawe ni nani? Jina yake ni nani?
Ni Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu.
Ulitoa wapi? Ulitoa wapi wakati Yohana hajataja ni nani?
Basi nami nataka kabla nikujibu na wewe unijibu. Huyu Muhammad ni nani?
Muhammad ni huyu, mpe huyo. Mimi wala ina kusu. Qur'ani 48:29, Muhammad ndio huyo. Najua mimi sina ati kwenda hivi wala hivi.
48
Mimi ukiniuliza jibu yangu iko direct. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani.
John 3:16, Yesu ni mwana wa Mungu.
Haijaandikwa ni mwana wa Mungu, tutairudia tuone. Umeuliza Muhammad ni nani? Sikiza, Muhammad anatajwa na anatajwa yeye ni nani? Sikiza habari.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Hey. Muhammad ni nani? Kwa microphone. Imetaja jina Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na huyu mtume wa Mwenyezi Mungu, yeye Mungu akamuumba ama yeye ni nani?
Ambaye Muhammad. Asante sana.
Ni kiumbe ama Muhammad ni nani?
Asante, mpe huyo Qur'ani 4:171.
Qur'ani 4:171
Sikiza habari.
inasema, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu,
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu.
wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Ehe. Ehe.
Masiha Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. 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 Eh.
roho nyingine.
Mpe microphone. Muhammad kwanza ni kiumbe wa Mungu. Muhammad kama viumbe wengine, na pia yeye ako na roho vyenye sisi tuko na roho, mimi na wewe, na roho zote zilitoka kwa Mungu. So Muhammad na viumbe vyote wameumbwa na Mungu.
Umemaliza?
Kabisa.
Basi nami nakwambia Yesu naye ni mwana wa Mungu.
Wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu?
Andiko gani?
John 3:16.
Rudia. Ikitaja jina Yesu usimame, huyo msomaji.
Kitabu cha Yohana 3:16 inasema,
3:16. Ikitaja tu jina ya Yesu simama. Rudia.
kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ehe. Ehe. Bali kuna jina Yesu hapo? Ulitoa wapi ni Yesu? Ah, wewe tulia, tulia. No, no, no.
I just want to speak.
No, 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 no.
Allow me speak.
You cannot speak wakati tunaongea na mwingine, tutakuwa hatuendi kwa utaratibu.
It's okay. It's okay.
Kuna huyu jamaa yetu.
Who wrote this? Who wrote this?
No, no, no. Hiyo nitakujibu. Nani ameandika Qur'ani 80:11?
Who wrote this?
Mpe maiki. Mpe maiki. 80:11. Nani ameandika Qur'ani? Alafu uache tumalizane na huyu kwanza. Ukiinterrupt hatutaelewana na hata watu wa nje hawatapata masomo. Huyu tunamuuliza katika Yohana 3:16. Huyu ni mhubiri, wewe sio mhubiri. Huyu ni mhubiri, ametangaza yeye kwa maiki, yeye ni mhubiri. So yeye ni mchungaji, wewe sio mchungaji bado. Sasa wewe unafaa kujifunza kwa huyu. Huyu ndio mchungaji wako. So wewe kuwa humble. Be a humble person. Nani ameandika Qur'ani? Ameuliza swali 80:11 Qur'ani.
80:11 Qur'ani inasema,
Naam, ondokeni, ondokeni, gari ndio ipite. Gari kabisa. Ehe, twende wewe soma.
sivyo, hakika Qur'ani hii ni nasaha
Sivyo? Hakika Qur'ani hii, sikiza hii Qur'ani unauliza nani ameiandika, unaambiwa hii Qur'ani ni nasaha.
tena ni mawaidha,
Tena hii Qur'ani unaambiwa ni mawaidha. Ehe.
basi kila apendaye
Basi kila apendaye, basi kila anayependa haya mawaidha ya Qur'ani atawaidhika.
atawaidhika,
Ehe.
asiyetaka basi mwachilie mbali.
Hey. Naam.
Mawaidha haya
Mawaidha haya Qur'ani.
yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa,
Sikiza, umeuliza nani waandishi wa Qur'ani? Unaambiwa mawaidha hii ya Qur'ani, tulia, yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, ehe,
zilizotukuka,
tena zilizotukuzwa, ehe, tena zilizotakaswa.
zilizotukuzwa, zilizotakaswa, zilizomo miongoni mwa malaika, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu.
Rudia vizuri, zilizo, ehe. Qur'ani ni malaika ndio waandishi wa Mwenyezi Mungu. Wewe umeuliza, sisi tunakujibu. Umeuliza nani waandishi? Tulia, usimpe maiki kwanza. Tulia kwanza, usimpe maiki. Ameuliza nani mwandishi wa hii Qur'ani, tukakutolea malaika ndio waandishi wa Qur'ani, ndio ikaletwa kwa kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Hiyo ndio imani yetu. Sasa wewe tulia hapo hapo, tumalizane na mchungaji. Mpe mchungaji maiki, alafu mchungaji songea pande hii. Maana sitaki huyu jamaa yako ainterrupt. Katika Yohana 3:16, huyo mtoto ni nani? Jina yake nani?
Mtoto mgani unasema?
Yohana 3:16 inasema kwa jinsi Mungu ameupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Huyo mtoto jina yake anaitwa nani na ulitoa wapi?
Na huyu Muhammad mimi sijasikiza, umesoma lakini sijasikiza. Muhammad ni mwana wa nani na Muhammad ni nani?
Muhammad, Muhammad, tulia.
Sijapata kusikia kabisa. Alafu Qur'an
Muhammad amezaliwa ako na babake anaitwa Abdallah. Muhammad ako na mamake anaitwa Amina. Wao ndio wazazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni kiumbe cha Mungu. Unanipata vizuri eh?
nakupata, endelea.
Kabisa.
Lakini
Sasa swali nauliza, ulitoa wapi andiko Yesu ni mwana wa Mungu? Kama sio watu wanadanganywa vitu ambavyo haviko kwa Biblia. Wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu katika Biblia?
mimi naamini Biblia sababu ni takatifu.
Hiyo unayoamini ndio tunataka utuonyeshe na sisi tuamini. Wapi imeandikwa? Kwa sababu hizi habari.
Na nikakwambia hapo mwanzo ya kuwa neno haya tunayoongea kuyahusu sisi tuliyapata na tutayaacha, na neno litabaki kusimama imara kukiwa ni neno la Mungu, iwe ni Qur'ani, iwe ni Biblia, haya yote tuliyapata na tutaiacha na itabaki ikiwa imara.
Amina. Asante kabisa, ubarikiwe
Lakini mimi pamoja nawe tutapita na tupite na tusaulike.
kabisa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna mahali nasema Yesu asifiwe. Tulia kaka mchungaji.
Okay. On adding on top.
Hii ni kwa tulia, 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 tulia.
On adding on top.
Tulia, tulia kidogo.
You believe God is a living God.
No, no, no. Mpatie huyu nikujibu.
I want to speak to prove that the Lord God whom I serve is a living God.
Unaongea, unaongea.
I can speak because right now the power of God, the Lord God I serve is with me.
Asante. Asante. Mpatie huyu microphone.
I can, who want me to bless him or curse him right now to prove that Jesus Christ Is the Son of God.
Mpatie huyu.
Right now.
Wacha nikuonyeshe.
Right now.
Wacha nikuonyeshe namna.
Can I speak to you? I I can say something and it happens to you right now.
No. Utakuonyesha nani nini? Pole pole tu. Mpatie huyo maiki, mpatie huyo maiki.
Say amen.
Utaongea. Hizi ni propaganda za kanisani. Ndugu yetu nimewauliza wote wanasema ni wachungaji. Wapi Yesu ni mwana wa Mungu? Kwanza wamekosa, tena wameondoka wanasema ati mambo ya kuombeana.
Wameenda.
Hii mambo ya kuombeana tumejua ni ujanja. Ndio sababu nawauliza aya wanaikosa, na wao ni wachungaji wamesema, na wamesema Yesu mwana wa Mungu. Nimewauliza wapi imeandikwa ili wote tuamini, hawajatoa mpaka saa hii. Mwisho wanasema ati yeye amebarikiwa, anataka mtu abariki. Hii mambo ya kubarikiana, hii mambo ya kanisani. Kama unataka kubarikiwa, muombe Mungu akubariki, sio kuwekelewa mikono hivi na watu, hapana. Mpe huyu kijana aulize swali. Nadhani alikuwa hapa, ameona tumeenda fair. Mpe tu mic basi. Hata kama huna swali chukua mic. Wewe wanakuita nani?
Brian.
Pumzika chini. Brian. Brian, wewe ni Muislamu?
Hapana.
Asante sana. Brian, mimi nakukaribisha katika Uislamu. Nasemaje?
Sawa.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Ndio.
Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mungu, unaamini Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu, unaamini manabii wote bila kubagua. Uko tayari
Kabisa.
kufuata na utafuata Uislamu?
Ndio.
Asante sana. Haya, nyanyua kidole ya kulia namna hiyo, ndio uwe Muislamu. Weka microphone hapo. Weka kidole hivi ya kulia. Namna hivyo. Kumbe ameona wachungaji wamenifanya hivi. Sema bismi lahi rahman rahim.
Bismi Lai Rahman Rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu ala ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Hakuzaa wala hakuzaliwa. Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo, kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri kuamini ya Mwenyezi Mungu niongoze nife nikiwa Muislamu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu. Asante sana ndugu yangu, usaa kuwa Muislamu. Kwa hayo maneno machache usaa kuwa Muislamu. Lakini ni maneno mazito kuliko mbingu saba na ardhi saba zikiwekwa kwa mizani. Kutamka kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, hiyo ni kilima kubwa sana. Napata vizuri eh? Na hauwezi kutamka isipokuwa Mungu amekuongoza. Hauwezi. Hayo maneno kutamka ni kwa sababu Mungu amekuongoza. Asante sana. Ungependa jina gani katika Uislamu? Kuna majina ya kujuana. Mwanzo ulikuwa unaitwa nani?
Brian.
Brian. Ungependa jina gani?
Muhammad.
Muhammad. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Yaani huyu amewasikiza wachungaji, akaona wachungaji wameshindwa na proof. Mwisho akaona hata ahame. Tena asajitayarisha jina, anasema aitwe Muhammad. Jina kubwa hiyo. Alikuwa zamani akiitwa Brian. Brian ukiambiwa mambo yake mazito. Zamani mimi walikuwa wananiita Peter. Nilikuwa naitwa Peter Ngugi Wanyoike. Nikichunguza nikaona Peter maana yake ni mawe. Nikaondoa hiyo Peter nikaitwa Salim. Yaani maana yake mja mwenye kujisalimisha. Yaani nao Muhammad ni mja na maneno yake yote ni mazuri. Njoo pande hii ndio upate utaratibu. Njoo Brian pande hii. Mashaallah, mashaallah. Njoo pande hii upate utaratibu hapa, mashehe wetu wako, alafu ndio upate kusoma free umjue Mungu wako. Salimia hao mashehe wetu ndio wako hapo, ndio upate kusoma free umjue Mungu wako. Hebu niwaone Wakristo hapa. Kuna mmoja alikuwa ameniambia atarudi, hajarudi mpaka saa hii. Kaka nikusalimie brother. Pumzika hapa. Naona kama nakujua kidogo.
Karibu sana.
Pumzika tu, usiwe na wasiwasi. Pumzika wewe, naona kijana sipafu wala hauna uoga.
Karibu sana.
Unaona Wakristo? Yaani Wakristo wameisha kabisa, amebaki ni mmoja, ni wewe tu peke yake ndio umebaki. Mwisho utaenda kanisani upate wewe ndio umebaki peke yako. Silimu mapema. Unaona wengine hawainui mkono. Watoto hebu turudini nyuma vizuri.
Manake hapa nataka space nzuri vizuri sana.
Kaeni hapo.
Ehe, namna hivyo. Ehe. Yaani hapa Mkristo ambaki mmoja eh? Hapa Wakristo tuko wangapi pande hii? Wakristo. Kakangu nikusalimie brother.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Nikusalimie. Ndio nikusalimie brother.
Bwana asifiwe sana.
Ehe. Wanakuita nani? Washington. Hebu watoto ondokeni hapa.
DC.
Tokeni, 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 tokeni. Ehe. Pumzika hapa. Hata wewe Abdi ondoka hapo kabisa.
Karibu sana.
Ondoka hapo, ni kwa wageni wetu.
Washington, karibu sana.
Haya. Kaka zako wawili ni wasali.
Sogea pande hii Mr. Washington.
Oh, ule atagongwa na mawe. Wewe brother pumzika, sikuiti tena.
Usikimbie.
Haya. Tulia tu. Ehe.
Watoto songeni, songeni nyuma.
Haya, mpe kaka huyu.
Anaye.
Je, swali. Walimu naona wengi warambe hapa.